Hivi unafahamu kama wanawake katika koo za kifalme walizaa mbele ya umati mkubwa wa watu? Unalijua hilo wewe au umeshawahi kusikia hilo? Naamini ulikuwa ulijui na leo ndo nakujuza sasa. Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na marumbano juu ya wanaume kuingia vyumba vya kujifungulia wake zao wapatwapo na uchungu, ili kufahamu uchungu au patao mwanamke mara baada ya miezi 9 kupita ya kuibeba mimba. Wapo wanaounga mkono hoja na wapo wanaokataa hoja. Kila upande unao sababu zake, ila wanaume wengi wanasisitiza kwamba zoezi hili litawaumiza kisaikolojia. Bas, kama hujui, hili la kujifungulia mbele za watu au watu wakikutazama ukiwa unajifungua halikuanza jana juzi, na ni afadhali ya sasa. Miaka hiyo hali ilikuwa tofauti kidogo, huku sababu za kujifungua watu wanakutizama ikiwa tofauti kidogo na sasa. Kwanza, jambo hili lilifanywa sana na familia za kifalme. Ilikuwa ni jambo la furaha muda wa kujifungua kwa malkia unapowadia. Kuzaliwa kwa mtoto wa kifalme kulichukuliwa kuwa nia jambo la muhimu sana, hivyo kwamba kulihitaji mashahidi kutoka katika ufalme mzima kuja kushuhudia jambo hilo tukufu. Mara nyingi malkia au wake wa mfalme walilifanyia jambo hilo la kujifungua mbele ya kadamnasi. Ingawa kiukweli hali hiyo ya kuzaa mbele ya kadamnasi iliongeza hofu katika nafsi zao, ila ndio hivyo tena, nani wa kumvisha paka kengele? Kulikuwa hakuna. Ni sheria ndo ambayo ilikuwa inaamua. Kiuhalisia, wafalme wengi mapenzi yao makubwa yalikuwa ni kupatikana kwa mtoto wa kiume, na tena endapo mke akajifungua mtoto na mtoto akawa mfu, jambo hilo halikuwa jema kabisa, na baadhi walichukulia kama ni mkosi, nuks au laana. Kumbe uwepo wa kadamnasi wakati wa kuzaa unajibu swali la kwa nini halaiki iliruhusiwa kushuhudia jambo kama hili. Moja ni kuwa baadhi ya wafalme walikuwa na mahasi. Kumbe mkunga anaweza kuwa ni adui wa familia, na baada ya kuzaa anaweza sababisha kifo cha mtoto ama kubadilisha mtoto na kadhalika. Na tena kulikuwa na wafalme waliokuwa na tamaa mbaya mbaya, na utakuta mtoto akizaliwa wanaweza amuru abadilishwe na mtoto wa fulani, au amezaliwa wa kike wanakuja na wa kiume kutoka kwingine na kumbadilisha ili tu ufalme upate mtu wa kurithi, ama kukwepa aibu ya kusema kwamba mfalme hana mbegu za kiume. Basi hii ilisaidia kuzuia masaibu hayo. Kuna visa kadhaa wa kadha vyenye kusisimua kusimulia jambo la mfalme kukosa mtoto wa kiume na kuamua iba mtoto wa kiume kwingine, kasha kubadilisha mtoto wakati wa kujifungua. Endapo huko mbeleni mke halali akajajifungua mtoto halali wa kiume, basi huyu aliyeibiwa aliweza fanyiwa tukio lolote lenye kumfanya apotee au kumuua kabisa, ili yule aliyezaliwa kihalali ndiyo awe mfalme kamili. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa wake wa wafalme. Bado tuna sehemu ya pili. Hii nitagusia baadhi ya malkia waliowahi kuzaa hadharani huku halaiki ya watu ikishuhudia. Endelea kuwa nasi katika makala zijazo au makala ijayo, tuendelea kuyaona ambayo hatujawahi kuyasikia. Na msimuliaji wako Anko Baba